Sasa hizi dada.
Sisi hapa usalama upo au naweza nikasema haupo. Na hii yote anasababisha wewe Heli. Hivi mimi nikuulize kitu mdogo wangu. Kwani wewe mwanamke unamng'ang'ania wa nini? Na unataka mimi nizungumze vipi ili ujue kwamba dada amezungumza unamsikia? Au angekopa mamako mzazi ndo ungemuelewa? Au si unataka ashuke malaika kutoka mbinguni? Yaani akizungumza na hisi ndo utamuelewa amezungumza nini? Eli mimi mpaka nazungumza nina manufaa na wewe ndugu yangu. Nataka nikuepushe kwenye hili janga. Huyu sio mwanamke wa kukaa naye. Hebu basi nielewe mdogo wangu.
Umeshamaliza?
Ukinipa nafasi mimi naendelea tu. Sichoki kuzungumza.
Sawa basi naomba unisikilize.
Ndio nakusikiliza, endelea.
Mimi nimeamua kuoa. Hakuna hata mmoja kati yenu alionishauri mimi kuoa. Na isitoshe, kipindi mimi naoa, hakuna hata mtu alionichangia. Si mlisikia swala la mchango hapa? Kuna mtu alionichangia? Si wote nyinyi mlikaa pembeni. Nimehangaika mwenyewe, nimemtafuta mshenga, nimemtafuta mke, nimeoa ili niwe kijana ninayeeleweka. Sasa kwa nini leo hii mwanze kunipangia sijui sisi huyu hatumtaki, sijui huyu hatumtaki? Mimi nimewaolea nyinyi huyu mwanamke.
Sasa na mimi naomba nisikilize. Nazungumza kama dada mkubwa katika familia. Mwanamke wako simtaki katika familia yetu. Tena ikiwezekana, naomba muandikie talaka yake aondoke. Na kama utashindwa, mimi nitakuwa mwanamke wa kwanza kumpa wifi yangu talaka. Unalionaje hilo?
Sasa mimi nasema kitu kimoja. Mumtake, msimtake, ataishi hapa. Kama mimi ndo natafuta pesa, nyinyi mnakula hapa nyumbani, basi mke wangu ataishi.
We, haki ya Mungu. Hey, mimi naona unajidanganya. Labda sio mimi wa kwanza kuzaliwa katika hii familia. Nitahakikisha mke wako anaondoka katika hii nyumba. Yaani utake usitake, mke wako ataondoka mchana kweupe, jua linawaka, mbuzi wanakula majani. Nafikiri umenielewa. Huyu binadamu bwana
Naisi atakuwepo ndani kalala. Si unamjua yule kwa kupenda kulala.
kama utumbo. Ila na nyie mnanichosha. Basi changamkeni kidogo, hata mimi nipe ile motisha ya kuzungumza. Mmepooza kama sio hatujazaliwa pamoja. Mnakera bwana. Changamkeni, tuungane, tumng'oe mtu kiulaini tu, lakini mmepooza mmekaa. Sasa na mpango mpya. Yaani nina kitu ninakisuka nakitengeneza. Kikija kulipuka, mbona naondoka mchana?
Na kujua dadangu je kuniangusha katika hilo. Na wewe ni master plan. Lete hiyo plan tuitengeneze tulisuke tukifanya pa. Kitu kidogo.
Limelipuka.
Oh, haki ya Mungu.
Yaani hapo mdogo wangu ndo tunaenda sambamba. Yaani nahisi kama unafuata nyayo zangu vile, lakini huyo sasa.
Achana naye huyo.
Sasa mimi nimefanyaje?
Wewe jione. Yaani umepooza kama supu ya chungwa. Hebu changamka basi. Mjini hapa mama.
Oh.
Sasa hiki kitu nilichokiandaa. Yaani mkae kwa kutulia. Na usuka mpango kama mnavyonijua. Nikija kulilipua anabeba vilago safari. Kwa hiyo tulieni, muda si mrefu. Yaani nikitimiza tu vitu vyangu kidogo anaondoka. Ai.
Yaani kwanza hapa nilipo najuta kwa nini nilimtunza yule suku ya ndoa. Sijui nimnyang'anye zile nguo.
Shida liko kelele.
Yaani najua simpendi, unajua simpendi.
Mimi naona paka unasema wewe unampenda. Ila ataondoka taratibu. Yaani huyo atang'oka na ataondoka. Atajuta.
Dada bwana, mimi nenda zangu rafiki yangu hapa.
Umeanza.
Naenda bwana akanifika hata nywele tatu.
Naomba usichelewe. Kuzuua zuua.
Haiwezekani. Yaani ndani tunakaa mimi na wewe mke wangu, uniambie hela hujaiona. Eh? Tunakaa na nani humo chumbani kwetu? Chumba cha kwetu mimi na wewe. Nimerudi jana, nimerudi na hela nimeweka mezani pale pale ninapoweka. Asubuhi nakuta hela zipo tofauti.
Mme wangu, mimi hela sijachukua. So nishakwambia.
Ya nini niibe hela? Naiba najiibia. Elewa hela mimi sijachukua. Huko unapokwenda kazini, elewa kabisa mimi mkeo hajabeba hela, sijabeba hela yako.
Ushaanza kuwa na tabia mbovu. Umeshaanza kuwa na tabia mbovu. Mimi nimerudi jana usiku, nimechukua hela nimeweka pale juu ninapowekaga. Naamka asubuhi hela zipo tofauti. Haya, tunakaa mimi na wewe chumbani kwetu. Nani atakuwa amechukua hela?
Kwani nimeshaamini baba mmoja mama mmoja, wewe na dada zako lenu moja. Nimesema hela sijabeba.
Nitakuta upendo kilichonitokea, napoteza malengo, matumaini yangu kuipata faraja,
Sasa mimi nakwenda. Nikirudi hiyo hela nikute. Mke wangu, mimi nadhani umenielewa. Nilipoondoka hapa nilikwambia kuwa naenda, ila nikirudi ile pesa nikute.
lakini sivyo, Mbona yatamani mahaba, iko wapi faraja?
Sijui unanielewa? Kwa sababu haiwezekani mimi natoka naenda kuhangaika kutafuta pesa hapa nyumbani muje kula, wewe unachukua.
Mindo mama, mindo baba,
Halafu unachukua unaniambia kwamba mimi sijui mule chumbani tunakaa nani na nani.
Lakini mume wangu mimi sio nimekwambia kwamba hela sijachukua. Na nini mimi nichukue hela yako wakati kila kitu ninachokitaka mimi unanipa? Mimi hela yako sijabeba.
Kumbe unajua kwa kila kitu unachokitaka nakupa. Kwa nini unachukua pesa? Eh? Hivi hamnionee huruma? Mimi nahangaika jua kali, kazi ninazozifanya ni ngumu. Natafuta pesa ili muje hapa niwasaidie hapa nyumbani. Mimi naweka pesa mnachukua. Alafu mtu kama ulikuwa na shida na pesa, si unaniambia mke wangu? Eh? Mimi kosa langu nini? Sasa nikwambieni. Hiyo pesa uliochukua ni ya wiki nzima. Yaani humu ndani mtakaa na njaa wiki nzima. Haiwezekani mimi natafuta hela afu naletea upumbavu.
nitakuta upendo
Mume wangu kwani hutaki kunielewa? Nimekwambia hela yako
Niache bwana.
kilichonitokea, napoteza malengo, matumaini yangu kuipata faraja, lakini sivyo, japo nayatamani
sijachukua.
Sasa nikwambieje mwanaume?
mahaba, iko wapi faraja?
Nishakwambia sikutaki jamani, sikutaki. Hivi kwa nini unielewi?
Mindo mama, mindo baba,
Wewe unaweza ukawa na mtoto mzuri kama mimi, eh?
Sasa sikia. Hebu fuatilia katika mtaa huu. Doni wa mtaa huu ni nani?
Hivi unajua sikupendi. Kwanza hapo ulipo sikujui jinsia gani. Wewe wa kike au wa kiume? Kama hivyo kweli jamani. Sikutaki, sikuhitaji.
Hapo ulivyosema kwenye jinsia, hapo sijakuelewa. Jinsia ya kike ya kiume kivipi?
Namaanisha mwanaume hawezi akasuka kama hivi.
Unajua nyewe wanawake nyewe mna vituko sana. Unajua hiyo haya masuala ya kusuka kule kwetu South Africa kwa mwanaume ni kitu cha kawaida sana.
Nisikize nikwambie. Nimekwambia sikutaki na ukiendelea namwambia kaka. Au nipige kelele hapo unanibaka. Nipige kelele?
Sasa.
Sasa nisikize nikwambie. Kuanzia leo unaponiona popote, iwe gengeni, iwe kisimani, iwe wapi, sitaki unifuatilie. Na ukiendelea kunifuatilia, unamjua ile kakangu eh? Utaona kitafuta kitu kizuri.
nitegemea nitakuta upendo kilichonitokea, napoteza malengo, matumaini yangu kuipata faraja,
Haya, kinachokuuliza nini? Kinachokuuliza kitu gani? Ah, mwenzetu kulikoni? Mwanamke msanii wewe.
lakini sivyo, mbona yatamani mahaba, iko wapi faraja?
Wewe dada msanii. Hey, jamani mimi nainua mikono juu. Wewe. Ah, basi. Sijakupatia mwenzio. Umekaa unajiliza. Kinachokuuliza kitu gani?
Mindo mama, mindo baba,
Umefiwa? Umepata simu mbaya kutoka kwenu? Umepata msiba? Sasa kumbe nini jamani? Ah. Hey, mimi najua. Yaani hizo njama za kufanya sisi mchana tusile. Kwa hiyo umeamua kujikalisha hapo kutoa machozi kama mtoto wa ngedere. Kitu gani? Ah, ndugu yangu kiboko. Wewe, wewe kiboko. Kwa hiyo sisi umetukalisha na njaa, ina maana kaka hajaacha hela, si ndio?
Hela aliacha lakini sijajua hela imepotea vipi.
Ndio maana nikakwambia wewe msanii. Haya mapya. Wewe mko wawili ndani kwenu tena chumbani, wewe na mume wako, hela inapoteaje? Nimejua njama zako. Wewe unachukua hela za kaka yangu unatuma kwenu. Kwa hiyo kwenu waende chooni, sisi ndo tunye povu, si ndio? Sasa kumbe nini? Kumbe kitu gani kama sio hivyo? Wewe dada, wewe umekuja kumfilisi ndugu yangu. Wewe muuaji wewe. Mimi nahisi umetumwa kwenu, sio bure. Haiwezekani hela uchukue utume kwenu, sisi tufe njaa. Damu yako ile wewe, ndugu yako yule. Jamani, hapana kwa kweli, hapana wewe. Sasa nisikilize kitu kimoja. Sisi tunataka kula. Hela ipotee, isipotee. Ndugu yetu anatafuta kwa ajili yetu, sio wewe unakuja kujaza choo tu hapa. Una mwezi wangapi sasa hivi? Sikuoni kushika ndimu wala kutapika. Umeng'ang'ana tu. Unamfilisi bure ndugu yangu. Sasa naomba nisikilize mimi kwa makini.
wifi gubu,
Hela za kaka yetu wewe unakula sana tu.
kubura mawifi gubu,
Sana tu, hujaanza kula jana wala kula leo. Sasa hii hela ambayo imepotea wala haijapotea dada.
kubura mawifi gubu, nilitegemea nitakuta upendo kilichonitokea, napoteza malengo, matumaini yangu kuipata faraja, lakini sivyo, mbona yatamani mahaba,
Mimi ndo nimechukua, nimeenda kulipa vikoba. Na mimi niambulie vya ndugu yangu, manake tukikuachia wewe utatuua mchana kweupe, manake wewe umetumwa wewe, sio bure. Mwangalie sura yake ilivyokuwa ndogo. Tusile. Kujiliza hivyo vipi? Ndio nishakwambia hela haijapotea, nimechukua mimi, nimeenda kulipa vikoba. Na mchana huu tunataka kula. Kujamaa wewe. Na utajuta. Mbona utajuta wewe? Utajuta sana bado.
Si kila ukiambiwa uondoke king'ang'anizi. Sijui kwani kuna ziki.
Mindo mama
Ai! Sijapata kuona mwanamke king'ang'a. Wewe king'ang'a, utakiwi mama. Hatukutaki sisi mawifi mpaka kaka yetu sasa hivi hakutaki. Wewe huoni dalili? Hela imepotea hujasemwa. Umesemwa mpaka basi. Umechambwa vizuri sana kwani sina habari? Tizama uso wake. Usitutulie sisi hapa. Tunataka kula. Unanitikia kitu gani kama na mashetani? Tunataka kula. Ndio ufanye mpango tule.
Sawa.
Mwaya mgogo, uso mdogo kama pilipili. Naomba tusikilizane. Kuna jambo nataka ufanye, lakini nahitaji utumie akili. Ukiteleza tu tumeanguka. Sio mimi peke yangu, tumeanguka wote. Kwa hiyo ili jambo ndugu yangu linahitaji akili. Sijui umenielewa. Umeona hii dawa? Hii dawa hakikisha unamwekea kwenye chakula na si vinginevyo. Sio heli, usije ukamwekea heli ndugu yangu. Ndugu yangu tutaumbuka. Shika. Ili jambo litumie akili. Nafikiri utakuwa umenielewa. Sasa ukienda kinyume na hapo, ndugu yangu umeniangusha. Na sio mimi peke yangu, tumeanguka wote.
Kama unavyonijua dadangu, sinaga kufeli katika misheni. Na kitu sichokijua hata ile hela niliiba mimi siku ile.
Usije ukaniangusha.
Asikuangusha.
kubura mawifi
Usinifelishe.
Nakuangushaje sasa?
gubu,
Misheni yetu moja mimi na wewe dada.
kubura mawifi gubu, kubura mawifi gubu.
Usijali. Fanya ninavyokuambia.
Nilitegemea nitakuta upendo, kilichonitokea napoteza malengo.
Kwani sasa hivi umebadilika? Eh? Hivi ni wewe wa kuniwekea dawa mimi kwenye chakula? Tena dawa ya kuharisha? Eh? Tabia hiyo umeipata wapi mke wangu? Au lengo lako ni nini? Yaani sasa hivi umekuwa na tabia tofauti. Juzi umeiba hela ndani, ukaona haitoshi, umeweka dawa kwenye chakula, mimi niharishe. Ah, unataka nife kabisa. Hii familia utaihudumia wewe? Unajua kabisa dada zangu wote humu ndani wananitegemea mimi. Eh?
Mume wangu, hela yako sijaiba na wala dawa kwenye chakula mimi sijaweka. Lakini humu ndani mbona sikai peke yangu? Na hii michongo yote dada zako ndo wanacheza. Kwa nini usituite wote hapa tukakaa tukaulizana? Na kuhusu mambo ya jikoni, naweza nikapika chakula nikakiweka pale, kama mtu amekuja amefunua, mimi najuaje kama mtu katia dawa?
Haujaweka wewe dawa kwenye chakula. Aliyepika chakula ni nani? Aliyepika chakula ni nani? Eh? Haiwezekani chakula upike wewe, mtu mwingine aje. Yaani uweke wewe chakula, uandae, mtu aweke dawa kweli? Mke wangu, sasa hivi umebadilika. Yaani umekuwa tofauti. Umekuwa mtu wa kujibu, tena unajibu kwa kupayuka, kwa kujiamini kabisa, yaani kama sio mke wa mtu.
Yaani humu ndani ameshakuwa maneno kila kitu mimi, kila kitu mimi. Nimeshakuambia hii michongo yote dada zako ndo wanafanya. Sasa nifanyaje? Wewe ndo umeoa, basi mwenye maamuzi ndio wewe. Huku huku mimi kila kisema mimi sasa nikimbilie wapi? Nikija huku majanga, nikienda kwa mawifi ndo usiseme. Wana moto balaa. Kama mpopoka juu vile. Ah.
Unaona? Yaani sasa hivi umekuwa na tabia mbovu, alafu umekuwa ni mtu wa kujibu jibu maneno. Nikikwambia kitu unajibu, nikikwambia kitu unajibu tena kwa sauti kubwa. Unapata wapi ujasiri wa kunijibu mumeo kama hivi?
Asi unaniuliza nataka nikunyamazie kimya. Wewe kila kitu mimi, ndani kifanyika kitu kila kitu mimi. Wewe ndugu zako kwa nini tusiwahi, kwa nini tusikae wote hapa? Kwa nini unanikamia peke yangu? Naweza nikapika chakula na ikapala hawa kama wamekuja kufunua ameweka hiyo dawa. Nisemaje? Mdomo kwa siongei.